Maji ni kina cha siri. Leo tuzame na kuchunguza urembo wa mrembo wa baharini katika Fahamu Ulimwengu Wako. Mwenyeji wa leo ni mmoja wa viumbe wa ajabu kabisa baharini, pweza. Pweza ni viumbe wa baharini wenye sifa nyingi za kuvutia. Kwanza kabisa, pweza wana vichwa vikubwa na miili yenye umbo la mviringo. Wanajulikana kwa mikono yao minane inayoweza kunata kwenye vitu. Kila mkono wa pweza una uwezo wa kuhisi na hata kuonja vitu kwa kutumia vipokezi maalum vilivyopo kwenye vikombe vya kunata. Sifa nyingine ya kipekee ya pweza ni uwezo wao wa kujiponya. Ikiwa mkono mmoja utakatika, pweza anaweza kukuza mkono mpya kabisa kana kwamba hakuna kilichotokea. Hii inawasaidia sana wanapokabiliana na wanyama wanaowinda. Pweza ana mioyo mitatu, jambo ambalo linawasaidia kuishi vizuri chini ya maji. Moyo mmoja hupiga damu kwenda kwenye viungo vyake, huku mioyo mingine miwili ikituma damu kwenye mapezi. Lakini si hivyo tu, damu ya pweza ni ya buluu. Hii ni kwa sababu ya protini inayojulikana kama hemosin ambayo husaidia kubeba oksijeni kwa ufanisi zaidi chini ya maji baridi. Pweza pia ni wa ajabu kwa sababu ya muda wake mfupi wa kuishi. Baada ya kuzaa, pweza jike hufa ndani ya saa chache, mara nyingi ikiwa chini ya saa moja. Hii ni moja ya sababu wanachukuliwa kuwa na maisha mafupi, kawaida kati ya mwaka mmoja hadi miwili tu. Pweza ni miongoni mwa viumbe wenye kasi kubwa zaidi baharini. Wanaweza kuogelea kwa kasi ya ajabu wakitumia mapezi yao kama mabawa. Jambo lingine la kuvutia ni kwamba pweza hujenga makazi yao wenyewe. Wanakusanya mawe na vitu vingine kutoka baharini ili kujenga pango lao la kujificha. Pia pweza wana sumu, ingawa sumu yao mara nyingi haiwi hatari kwa wanadamu. Wanaitumia kwa kuwinda na kujilinda dhidi ya wanyama wanaowashambulia. Uwezo wao wa kubadilisha rangi ni wa kushangaza. Pweza wanaweza kubadilisha rangi yao mara moja ili kujificha au kuwasiliana na wenzake. Hii ni kutokana na seli maalum kwenye ngozi yao zinazojulikana kama chromatophores. Pweza hula nini? Diet yao inajumuisha wanyama baharini kama vile kaa, samaki wadogo na konokono. Wanatumia mikono yao yenye nguvu kuvunja magamba na makombora ya mawindo yao. Kwa hiyo, wakati mwingine ukiwa baharini, kumbuka kuwa kuna viumbe wa ajabu wanaoitwa pweza, wanaoishi maisha ya kushangaza na kuonyesha maajabu ya baharini. Asante kwa kujiunga nami Jane Dama katika safari hii ya kushangaza. Karibu tena kwa Fahamu Ulimwengu Wako kwa mengi zaidi ya kuvutia.